Hello, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube chaneli yangu, na siku ya leo nataka niwaonyeshe jinsi ya kutengeneza mafuta ya karoti ambayo yatang'arisha ngozi yako, inang'aa hata kama ni mweusi unakuwa na mweusi unaong'aa vizuri, hata kama ni mweupe unakuwa na ngozi inayong'aa vizuri na yenye afya. Kuna watu wana ngozi kavu, lakini ukitumia mafuta haya ni mazuri sana kwa ngozi, hata kwa nywele pia ni mazuri, maana yako na vitamini C na E ambayo ni nzuri katika masuala ya ngozi na masuala ya uso. So vitu tunavyotakiwa kuwa navyo, tunatakiwa kuwa na karoti na mafuta ya nazi, au unaweza ukatumia mafuta ya nazi ambayo utatengeneza mwenyewe nyumbani. Hii ni pure coconut oil, haijadiwa kitu chochote, ni nzuri kabisa. So kitu unachotakiwa kuwa nacho tu, unatakiwa ni kukwangua hii karoti yako. Unapata karoti ikiwa imesagwa vizuri. Nitakwangua karoti zangu zeni niwaoneshe ni kwa jinsi gani karoti inatakiwa. Hivi ndivyo jinsi karoti zetu zinavyoonekana baada ya kuwa nimezikwangua. Kitu unachotakiwa kukifanya baada ya kuwa umekwangua karoti, unachukua sufuria kama hili au kikaangio chochote, ila mimi natumia sufuria zeni ninaweka karoti zangu humu kwenye sufuria, zeni nachukua na mafuta yangu ya nazi, hii chupa moja, zeni naiweka yote kwenye haya mafuta kwenye hizi nazi zangu. Zeni nitaenda kuchemsha ili niweze kupata yale mafuta ya karoti. So twende zetu jikoni tukachemshe mafuta. Baada ya hapo zeni tunawasha, ina rekodi. Ina rekodi. Baada ya hapo nitawasha jiko ili mafuta yangu kuyaruhusu yachemke. Zeni unaweza ukawa na kijiko kwa ajili ya kuwa unachanganya. Unaweza ukaona imeanza kuchemkia. Unaweza ukaona imeanza kuchemkia. Tutaiacha mpaka ichemke kiasi kidogo, hatutakiwi karoti zikaungua, maana mafuta yatabadilika rangi. Ni vile tu inachemka kidogo, then nitawaonyesha ni kwa jinsi gani hayo mafuta yanatakiwa kuwa. Unaweza ukaona karoti imeanza kutoa povu hili, alafu kinya. Baada ya hapo nitazima jiko langu, zeni niache haya mafuta yapoe na kuyachuja, zeni natuza kwenye chombo changu. Baada ya mafuta yetu kuwa yamepoa, hivi ndivyo jinsi yatavyokuwa yanaonekana. Tutachukua mchujio kama huu au mchujio tutakao kuwa nao, then tutachuja mafuta yetu. Unakamua kabisa mpaka yatoke yote haya machicha unayatoa. Haya ndio mafuta tuliyoyapata. Unaweza ukaona ni masafi na yanaonekana vizuri kabisa. Kwa video nyingi usisahau kusubscribe, usisahau kulike, na mafuta haya unaweza ukayatumia kwa kuyachanganya kwenye losheni yako au ukayahifadhi kwenye chombo na ukawa unayapaka kwenye ngozi yako kila siku. Bye.